Any agreement drafted, so long as it is signed by both parties and their witness, is accepted in a court of law. Lawyers are even betrayers sometimes. Hapo mkuu amesema ukweli, as long as agreement imeandikwa na watu wawili inakubalika. Lakini let me tell you, ikikuja sales agreement ya shamba, kuna vitu lazima tu confirm that ile sales agreement iko legally binding, iko enforceable na iko compliance with the legal laws. Tumepatana? That is why unahitaji wakili. One thing, umuhimu wa wakili, wakili anawezanga kudraft, kureduce disputes kwa sababu ana draft terminologies yenye iko very precise kuavoid ambiguity. So yeye wakili anajua ile maneno atakarabati exactly ili everybody, every party ikuwe committed kwa ile sales agreement. Alafu hebu niwaeleze kwa ground. Anajua mfuasi ajui kwa ground venye uwanga iko. The reason huwa tunasemanga usinunue shamba bila sales agreement imeandikwa kwa wakili ni the land brokers ama landowners wanga ni wajanja. Wao wanaensuanga that wewe tu pande yako, wewe ni wewe tu unawajibika. Utasikia clause zikisema that wewe usipomaliza kulipa nini itakutendekea, lakini pale pia wakili alikuwa ameproceed akaandika naye, nawe ukimaliza kulipa hui party ingine isipokupea legal possession within 3 to 4 months, wana ni nini itatendeka. So my advice is this: ukinunua shamba, draft agreement na sales agreement na wakili. Usikubali hiyo mambo ya kampuni ya shamba inakwambia iko na wakili wao, unaonyesha sales agreement hapo inakukata. Kuna agreement ambayo kwa ground niliona shamba ilikuwa inauzwa 200,000 na mwenyewe alikuwa amedraft 100,000, alikuwa tu amewekea deposit 100,000. Ilikuwa inasema that anafaa kulose 50% of the initial payment. So unaona already initial payment ilikuwa 200,000, alafu anafaa kulose 50%, 50%. Hiyo 50% initially wakili najua alikuwa amedraft kitu 20 ama 30%, lakini huyu broker akageuza akaiweka 50. Sasa tena wakasema that huyu mwenyewe already shamba 200K, ile 100K alikuwa ameweka ishaenda. Alafu akasema that yule mtu mwenye the mtu yule broker alileta huyu mtu ili anunue shamba, ile commission alipewa inafaa kudeductiwa hapo. Unaona? Alafu niliona pia ilikuwa imeandikwa, nilikuwa tu nimeona tu vitu illegality mingi. Pia ilikuwa imeandikwa that anafaa kulipa 16% ya the value, anafaa sijui 16% of the value of ile bei alikuwa amenunua inafaa kukatwa huyu mwenyewe. So unaona zile pesa 100K ulikuwa umeweka yote ishaenda. So ni muhimu sana kuinvolve wakili. Wakili ana ensure that terminology ziko salama, ana ensure that the details za the two parties ziko hapo, ana ensure that the payment mode imestetiwa, anaweza kudefine ile shamba vizuri precisely. Alafu at last, in case kuna dispute, pale chini lazima aeke clause, hizi parties wasiposikizana nini itatendeka. Either maybe either watafuata mediation ama arbitration. So it's very important. Unajua mfuasi wakati anasema hivi hajui venye ground wanga iko. I think huyu ni mgeni jijini, ni mgeni jijini. Sales agreement wezi sign, usikubali sales agreement before wakili, lakini venye mesema agreement between two people who are of sober mind inakubalika in a court of law. Vyenye mesema ni tick, lakini ya sales agreement utacheza, utajua nini, utajua pwagu yuku utapwaguzi ukienda kununua kutoka wa broker wa mashamba, wao wanajua zaidi. So we bana hizo hey.